Shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Maombi ya kung'ang'ana na Mungu mpaka kieleweke, mpaka uone matokeo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 21 mpaka 28, maandiko yanasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana usiniache, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Maandiko yanasema ya kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni vigumu kupata muujiza, kupata matokeo, kuona ushindi juu ya mambo unayomwomba Mungu usipokuwa na kifua cha kustahimili changamoto ambazo mtu anaweza kuzipata wakati ambapo unaomba. Mwombaji yoyote ambaye anaweza kuleta mabadiliko na kupokea kile anachokiomba ni yule ambaye ana uwezo wa kukinzana na mawimbi, wa kukinzana na vita, wa kukinzana na kila namna ya changamoto anazokutana nazo katika kutafuta kile anachokitafuta. Mwanamke huyu tunayesoma habari zake, mtoto wake alikuwa na shida, amemwendea Yesu. Changamoto ya kwanza aliyoipata, Biblia inasema ya kwamba Yesu hakujibu chochote. Yule mama anang'ang'ana, analia, ni rehemu, nisaidie, lakini Yesu hakujibu chochote. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili aliyoipata ni wanafunzi walimwambia Yesu, muondoe, ni kama analeta usumbufu. Ndugu yangu, unaweza ukawa unaomba, ukawa unamtafuta Mungu, ukawa unang'ang'ana usiku na mchana, mara nyingine usione dalili hata za kujibiwa, usisikie hata Mungu amesema chochote juu yako, pengine hata usipate ndoto ama ukapata maneno yanayokukatisha tamaa, yanayoashiria mabaya juu yako. Yule mwanamke alifanyaje baada ya hayo yote? Aliendelea na hakujua mawazo yaliyoko moyoni mwa Kristo Yesu, maana Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake ya kwamba sikutumwa isipokuwa kwa hawa watu ambao wamepotea. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Yesu alikuwa amenia kumsaidia yule mama, lakini kwa jinsi ya nje hakumjibu chochote. Lakini changamoto ya tatu aliyoipata huyu mama ni Yesu alimjibu majibu ya dharau, alimpa majibu ya kejeli kwamba siwezi kumpa mbwa chakula cha watoto. Lakini angalia, unajua unaweza saa nyingine ukasemewa maneno mabaya. Shetani anaweza kumtumia mtu yoyote kukukatisha tamaa, lakini hata Mungu anaweza kukupa majibu yanayo sound kama majibu hasi, ili kupima uwezo wako wa kustahimili mikiki mikiki katikati ya changamoto na katikati ya maombi. Yule mwanamke bado alimwambia, nina fursa, kama sina fursa ya kuhudumiwa kama mtoto, mimi ninachotaka ni msaada.
Na Pastor Hope Livingstone. Popote ulipo, karibu.
Kwamba ni msaada special, sawa.
Amen.
Kwamba ni msaada katika hali ya kudharauliwa, mimi niko tayari hata kuokota makombo. Yesu akamwambia, imani yako mama ni kubwa. Akamtamkia maneno. Biblia inasema yule binti akafunguliwa saa ile ile. Roho wa Mungu akusaidie ujue kung'ang'ana na Mungu. Hata kama unasemwa ng'ang'ana, hata kama watu wanakutenga ng'ang'ana, hata kama watu wanakudharau ng'ang'ana. Usipoteze focus, usitoke kwenye kusudi, usitoke kwenye malengo. Kitu chochote kisikutoe kwenye malengo. Wanaokuzunguka wasikutoe kwenye malengo. Maneno ya watu yasikutoe kwenye malengo. Mwangalie Mungu, maana ndani ya nia ya Mungu ni kukujibu na kukusaidia wewe. Lakini inawezekana ukaona tofauti na kile ambacho kiko ndani ya moyo wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Tukutane kwenye nafasi inayofuata ya tatu. Kumbuka, Ni kuamsha roho za watu ambao wamechoka, waamke, waendelee kung'ang'ana na Mungu. Hakikisha na wewe unaamka baada ya hizi season 7, uhakikishe unaamka, unaendelea mbele, hautoki kwenye malengo, katika jina la Yesu. Dakika moja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yoyote anayeniangalia katika video hii, nguvu yako ikamguse, imwamshe, iamshe moyo wake, iamshe roho yake. Kama amechoka, apate nguvu ya kuendelea tena, apate nguvu ya kuinuka tena, apate nguvu ya kusonga mbele. Kama maneno ya watu yamemchosha, aweze kuyapuuza hayo maneno, kuyasahau hayo maneno na kukuangalia wewe. Kama kuna ndoto zinaashiria kwamba hana jibu nzuri kutoka kwako, aweze kusahau hizo ndoto na kukuangalia wewe. Katika jina la Yesu, nguvu ya kung'ang'ana imwingie kila anayeangalia video hii. Nguvu ya kung'ang'ana, kupambana imwingie kila anayeangalia video hii, na utukufu ukaonekana na majibu yakapatikana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Mchungaji Hope Living-stone. Fuatilia channel hii, fuatilia post hizi, utabaki ulivyokuwa. Amen.